Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna hii video hapa ya mwanadada Zuchu Zuhura Kopa akiwalalamikia ma video queen, ma video vixen kwamba bwana wao ndo waga watu ambao wanavujisha kazi za wasanii kabla hazijatoka, kitu ambacho sio kizuri. Na hapa Zuchu akiwa katika mwonekano wa kawaida kabisa, kikawaida kawaida kabisa, natural beauty, mtoto fulani ambaye anajikubali sana. Zuchu ni Tanasha alisema kitu ambacho hawezi kukifanya ni kutoka bila makeup. Yaani hata kama anaenda dukani kununua mswaki lazima ajiangalie kwenye kioo, ajipitisha hata kama ni ka simple makeup, lakini hawezi kutoka hivyo hivyo uso wake mkavu mkavu, hawezi. Lakini Zuchu ni moja kati ya wanawake ambao wanajikubali sana, yani hajali kabisa kuwa naonekanaje na nini. So kama hapo unaweza kumuona yuko very natural na vitu kama hivyo. Sasa nadhani tumsikilize hapo akizungumza kuhusiana na hilo lalamiko lake.
Jamani, tujitahidi mtu asishuti hapa. Juzi tumeshuti nyimbo na yule nani Inos, mtu kaposti Instagram. Haki ya Mungu. Ile video tulikuwa tunashuti, tumekutana na kivideo na kanitagi kabisa. Hii nyimbo tuiachie hii. Iachie. Kaandika hivyo hivyo very soon tuiachie. Katika wale wa mamodomodo wa kiume pale.
Nikamwambia kweli. Nikamwambia basi nipe namba yako kwanza tunani.
Namtumia msichana, nikamwambia sana msichana, jamani kweli mamodo wenu hamuongei nao.
Unakuta wengine hawajui, wangekuwa wanaambiwa.
Ukiwaambia wanasema wa kweli.
Ah, mimi sina wa kwangu.
Hakuna mtu kushuti. Behind the scene iko, kila mtu kama anataka kuonekana atajiona.
Mtu hata mmoja.
Hey.
Asishuti mtu hata mmoja.
Ah, mshapata.
Huyu fresh.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, huyu akaja akasema, jamani hebu tuleteni Zuchu wa ukweli jamani, huyu siye yeye. Alafu akaweka emoji za kulia. So huyu hapa anasema eti huyu sio Zuchu, bali huyu ni mtu mwingine. Huyu akaja akasema kwamba toa unafiki wako hapa. Anasema mara ngapi Zuchu anajiposti bila filter. Anasema kwamba ulivyo ujiamini, umejitundika ma makeup na bado uso wako mzito kama uji wa mgonjwa. So huyu hapa amemchana huyu kweli kweli. Aliyesema kwamba tuleteni Zuchu wa ukweli, maana huyu sio yeye. So huyu hapa anasema toa unafiki wako hapa. Mara ngapi Zuchu anajiposti bila filter? Anasema kwamba ulivyo hujiamini, umejitundika ma makeup na bado uso wako mzito, na bado uso wako mzito kama uji wa mgonjwa. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba mimi watu wanaosema eti Zuchu kuwa ni mbaya, sijui waga wanaongelea ubaya gani? Cause Zuchu mimi namuona ni mzuri kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba sio Zuchu huyu jamani, alafu akaweka emoji za kucheka kinyama. Huyu akaja akasema ni wewe basi huyo, kwa sababu kwamba huyo ni Zuhura sio Zuchu. Kwa sababu kwamba tatizo lako ulikuwa hujui kama ana kengeza fulani vi amazing. Huyu akaja akasema kwamba ni yeye bwana hapo bila makeup. Kwa sababu kwamba ila huyu atakuwa ni Zuhura wa nchi jirani. Huyu akaja akasema kwamba kimekuchanganya nini hapo? Kiremba chake chekundu ama nini? So watu hapa wanasema kuwa huyu bwana sio Zuchu, sio Zuhura huyo. Huyu atakuwa watu wanasema huyu sio Zuchu bali huyu ni Zuhura. Huyu akasema pia kwamba hajakaa kisanii kabisa, yani kama Mswahili. Huyu akasema pia kwamba na anakuzidi kila kitu mpaka dhambi. Haya, nenda katafute mahindi ulale. Huyu akaja akasema kwamba nguo hajui, kwamba nguo hajui ona blouse. Huyu akaja akasema pia kwamba mna uhakika jamani huyu ni Zuchu, alafu akaweka emoji za kucheka kinyama. Huyu akasema kwamba mimi pia nimeshindwa kutambua, naombeni mnisaidie, huyu ni Zuchu kweli? Akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana ni zaidi ya kienyeji, walahi mapenzi nyie. So huyu hapa anasema kwamba eti Zuchu ni zaidi ya kienyeji, anasema walahi mapenzi nyie, kwamba Diamond Platnumz bwana kashikika kwa Zuchu.
Wanamuita kuku wa kienyeji, sio broiler za Uturuki, India, wapi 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 ambapo sehemu zingine ambazo wanafanya surgery jamani. So yeah, Zuchu yeye ni wa kienyeji kabisa. Hajaenda huko India wala Uturuki kurekebisha mashepu, kurekebisha sura, kurekebisha pua, mara sijui kalio, mara sijui nini. Zuchu wa kienyeji kabisa. So hapa anasema ni wa kienyeji mpaka kazidi, yani sasa ni zaidi ya kienyeji. Anasema kwamba walahi mapenzi. Yeye akasema kwamba dogo ache ujinga wewe, walahi mapenzi amefanyaje? So watu wanamsema eti Diamond Platnumz kuwa bwana kwa Zuhura, mbona kama. Yeye akasema kwamba huyu ni mwanamke na nusu na anajiamini vile alivyo. Yeye akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ni kabaya jamani haka kabinti, halafu akaweka emoji za kucheka kinyama. Huyu akasema pia kwamba ila hamzidi ubaya dada yako. Yeye akasema pia kwamba una ushamba wewe. Anasema kwamba Zuchu wala hata sio mbaya, bali ni binti ambaye anajikubali halafu natural. Yeye akasema kwamba Zuchu ni mzuri na anajiamini sana, kaweka emoji za makopa. Huyu akasema kwamba huyu ndo mwanamke anayejiamini, hongera sana mtoto wetu Zuchu, sisi tunakupenda mpaka tunakupenda tena. Yakasema pia kwamba mimi napenda kumuona tu alivyo natural. Anasema ni binti ambaye anajikubali na kujiamini kinyama. Naona watu wengi wamependa hiyo sifa kwamba jinsi ambavyo Zuchu anajikubali na kujiamini. Unajua ni wanawake wachache sana ambao wanajikubali na kujiamini. Ukikuta mwanamke ambaye anajikubali na kujiamini basi unaona yes. Na mara nyingi mimi nadhani mjini ndo hawajiamini na kujikubali, lakini sehemu za mikoani mikoani kule ndani ndani kuna mabinti kula mumbika kule kule, alafu anajikubali kinyama. Lakini pia hapa hapa town kuna watoto wa mageti makali wale ambao PhD Hemedi anakwambia yeye ndo aga anaenda kutolea kule mizigo yake. Yani hadetigi kabisa na mastaa. Anasema mastaa ni pasua kichwa tu alafu hawana lolote lile. So yeye wanawake wake anakwambia ni wale wa geti kali. Zile nyumba ambazo unazikuta geti kali. Kuna kuaga na watoto wazuri sana mle. Na kweli bwana, ukitembelea kwenye yale mageti makali yale, kuna kuaga na watoto mle. Hatari kweli kweli, akitoka unasema da, hii pisi namna gani? Huyu akaja akasema kwamba mimi nampenda kuona, okay, mimi napenda kumuona alivyo natural. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu yuko really, hatumii filter wala operation kujibadili. Nampenda sana huyu binti, anajikubali. Anasema kwamba na nyote inabidi kwamba na nyie inabidi, okay, ni kwanza nyote, kumbe ameandika nyie, ameandika nyoe. Anasema kwamba na nyie inabidi mkubali kazi zake, kaika emoji za makopa.